Ng'ang'a, KTN.
Now, thousands of Kenyans were today treated to forced workout sessions after trekking to work due to a strike called for by owners of public service vehicles. Different roads in the city of Nairobi witnessed crowds of Kenyans trekking kilometers, while others had to find alternative means of transport. As Ian Keitani reports, most of the trekkers lamented over the high cost of fuel, while others feared they could lose their jobs.
One step after the other, from one city to the other, thousands of Kenyans flooded the roads. Reason: public transport paralysis. In the city of Nairobi, busy roads including Waiyaki Way, Thika Road, Jogoo Road, and Ngong Road, which usually experience intense traffic gridlock during morning hours, witnessed crowds of people walking to work. This followed a strike called by matatu owners over the soaring fuel prices.
Nimetoka Kangemi kutembea naenda kazini, bado najitafutia riziki. Hakuna gari yoyote kwa barabara. Gari inasema tunalipishwa shilingi 100 kutoka Kangemi mpaka hapa Westlands. Hiyo ni maisha gani mnatupeleka? Shilingi 30. Saa hizi ni shilingi 100 sasa kutoka Kangemi mpaka huku. Kutrack hiyo mwendo yote kutoka Kangemi hadi huku ni kazi mzito sana. Na umri kama hii yangu naenda kufanya kazi, eh? Nitaweza kweli? Hii ni maisha gani hii?
Usually, it is mainly casual laborers who are seen trekking to and from work every day. But today, corporate employees too found the going tough.
Na nimetoka kwa nyumba around 5. Sasa saa hii fare imepanda, unapata mahali penye ulikuwa hata unaendea na 20 bob, saa hii unalipisha 100. Na wanakuambia kama hutaki ufanye venye unataka. Mimi nimetoka kwa nyumba 5. Natoka kwa nyumba 6. Sasa sijafika kazini. Sasa nitafuta hata kazi yenyewe basi.
Sijui nitaambiwa nini, maybe nitakuwa nimekuwa replaced juu nimekuwa absent without apology.
Along Thika Road, many remained stranded at passenger boarding stages, while others were forced to seek alternative means of transport, some scrambling to get space on cargo trucks plying the route. The few public transport vehicles on the road charged extremely high fares. Those who were used to paying 30 shillings on Thika Road towards Githurai were forced to pay 200 shillings. Roads in different parts of the country witnessed streams of pedestrians walking 4 miles to get to work, a picture that depicts and lays bare the suffering of ordinary citizens, with everyone forced to adapt to the situation.
Kwani tulichagua kiongozi, ni kiongozi tu ama ni kiongozi duni? Kama ni uongozi duni si watuambie.
Kama ni hivyo wauze tu hii Kenya, watupatie pesa si tuhame, ama watuambie tuhame, wafanyie Kenya kenye wanataka.
Hatujui mwenye tutachagua, lakini tunajua mwenye hatutachagua.
Amidst the transport paralysis, the main outcry has been the rising cost of fuel, which is the root cause of this strike and the general high cost of living.
Mafuta iangaliwe, ishukishwe kwa sababu mafuta iko, si ati mafuta hakuna, mafuta iko, na wache kutupandishia vitu.
Saa hii nikichukua pikipiki kutoka hapa hadi huko wananiitisha pesa more than 1500. Mimi mwenyewe sitengenezi hiyo 1500 per day.
Eyes now turn to Tuesday, and as to whether this strike by the matatu operators will spill to Tuesday. Ian Keitani for KTN Prime.
In related news, chaos